Tunakoelekea ndugu zangu, timu ambayo ni roho ya nchi, timu ambayo ni icon ya nchi kwa sasa kimataifa so far ni Young Africa Sport Club. Ni mchaka mchaka chinja bro, nisikufiche kwa Simba hii jinsi ilivyo, Simba hii jinsi ilivyo, na nilishakuahidi na Rehema nangu alishasema, nilishaahidi nisema Simba Sport hii ikifika group stage Champions League, group stage kwenye Confederation, ndio.
Unatunza na risiti lakini. Okay. Sasa mzee wa Fact, shikilia kwanza hapo. Naona Mwaipaya kama kuna kitu kina
Na uhakika 120%.
Unazungumza.
Kocha wa Simba, sawa, Bwana Kadena alizungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamemshawishi Manula lazima acheze. Yeye ndo kocha magolikipa.
Manula aliwatoaje kwenye reli nyinyi?
Ya, umeuliza swali zuri. Manula msimu uliopita alikuwa na baadhi ya watu wake walishawishiana ili kutuhujumu Simba, na pia mpaka sasa ana assist 3, ana goli 1, maana amehusika kwenye magoli 4 na tuzo 2 mpaka sasa. Michezo miwili tu, maana mchezaji tunamuomba apunguze hii kasi.
Ndio.
Maana anaweza kwenda kuzimaliza tuzo za kuchukua wachezaji wengine. Tuna timu 10. Nilimzungumzia kabla ya game wake, kuna waandishi wengi wachokozi sana waliniuliza, nilizungumza. Manula alitutoa kwenye reli, yani mioyo yetu sisi ilizizima kabisa. Na hatukutarajia msimu huu kama Manula haiko vizuri, lakini akafosiwa aende kudaka. Na wewe hata kama umefosiwa, wewe unaambiwa pita pale, unaona hakuna njia, unaweza kupita.
Ikitokea kafungwa tena goli 5 mtasema amewahujumu tena?
Manula ni kuahidi. Manula mpaka sasa unaona viongozi wamebakisha pale na wamempa nafasi ya kucheza. Tayari amekiri kosa. Hakuna mwanadamu alikamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu.
He. He.
Upendeleo.
Kumpa Hawa.
Bodi ya ligi wanaangalia muda muwafaka wa yale mashindano. Sasa ilikuwa ni uzembe wao wa hii klabu ya Yanga kuanzia hatua za awali. Hilo sio kosa la bodi ya ligi wala TFF. Mjitathmini, mjue mwakani msianzie huku, kwa sababu sisi
Bana nimeufuatilia vizuri, nimeona tunachokihitaji. Yaani hata kama tungefungwa, walikuwa wanatafuta kitu kuelekea sehemu yoyote wala kutafuta pointi 3. Simba walikuwa wanaangalia kikosi chao, yani wanatesti mitambo kuelekea mechi za
tutakuwa naanzia. Sasa hii hali hii hapa, bodi ya ligi na TFF wanapanga ratiba, wanapanga utoaji wa mchezaji bora kulingana na muda husika. Hawawezi kuja kumtoa mchezaji bora mwezi wa 9, itakuwa haina maana kabisa, umeelewa? Sisi hatujazuia Yanga kucheza upendeleo.
Kumpa Hawa.
Bodi ya ligi wanaangalia muda muwafaka wa yale mashindano. Sasa ilikuwa ni uzembe wao wa hii klabu ya Yanga kuanzia hatua za awali. Hilo sio kosa la bodi ya ligi wala TFF. Mjitathmini, mjue mwakani msianzie huku, kwa sababu sisi tumeshatoka huku, umeelewa? CAF wanavyopanga ratiba yao wanaangalia kwanza, umesikia quality ya timu imeingia robo finali mara ngapi, wanaangalia. Hawa wana miaka zaidi ya 4 wataingia kucheza preliminary hapo, yani primary tu, sio sekondari, umeelewa? Wana miaka 4. Wana miaka 4 hawa watakuwa wanaanzia. Sasa hii hali hii hapa, bodi ya ligi na TFF wanapanga ratiba, wanapanga utoaji wa mchezaji bora kulingana na muda husika. Hawawezi kuja kumtoa mchezaji bora mwezi wa 9, itakuwa haina maana kabisa, umeelewa? Sisi hatujazuia Yanga kucheza mechi mbili, wangecheza mechi mbili kwa sababu kwanza wamecheza timu ambayo, jambo la kwanza wamecheza timu moja ambayo haina uwanja kwanza, umeelewa? Uwanja wa Azam ndio uwanja wao. Sasa mnashinda vipi tena kucheza mechi mbili? Chezeni mechi mbili kwa sababu hii timu kama Burundi hawana quality ya Kagera. Ndio mlikuwa mmeshawini tu, umeelewa? Kwa hiyo sio kosa letu sisi wala sio shida za TFF, ni shida zenu nyinyi.
Mwacha malize kwanza.
Nendeni, ni shida zenu nyinyi. Mjitahidi muingie katika formula ambazo za kuwa klabu kubwa. Tuanze round ya awali, nani msianze round ya awali. Mimi ndio jibu langu ndio hilo hapo najibu.
Sawa, muda nao unatupa mkono.
Umeona?
Mnandi leo umepoa, sio kawaida yako leo.
Mimi nakuwa nakupoteza sana. Hamna, sijapoa, nilikuwa nasikiliza madini ya ndugu zangu.
Ehe.
Unajua tukikutana familia moja huwaga tusumbuani, huwa tunaelekezana.
Ndio.
Sasa huyu akiingilia kati, huyu si kama kenge kwenye msafara wa mamba. Ndio kama hivyo anachafua chafua hali ya hewa, afu sisi tunamtuliza. Ndugu zake wakimuona huko miemko kibao, ndege kwenye miti huko. Sasa sisi ukija hapa tunawatuliza hata huko walipo viongozi wao. Sisi ndio tunafanya yetu sasa hizi.
Ndio.
Tumesharudi kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro, mlima namba 3 duniani, namba 1 barani Afrika.
Aha.
Kwa hiyo tunaamua kufanya yetu sasa. Simba nimeiona juzi na nilikuwepo. Katika zile mechi mbili za ligi sikuwepo, lakini mechi hii ya kimataifa nilikuwepo. Niliuona vizuri mchezo na nimefurahi kuliko hata zile mechi 4 tulizocheza za kimashindano. Tumecheza mbili za ngao ya jamii na tulicheza mbili za ligi kuu. Na mpaka sasa ndio tumeanza kujizolea tuzo. Mchezaji wetu ana tuzo mpaka sasa, ana tuzo ngapi? Ana tuzo 3, tuzo 2. Ana tuzo 2 ndani ya mechi mbili.
Na ile amani mechi.
Ana tuzo 2. Ana tuzo ya mwezi na ana tuzo ya man of the match. Na pia mpaka sasa ana assist 3, ana goli 1, baki amehusika kwenye magoli 4 na tuzo 2 mpaka sasa. Michezo miwili tu, maana mchezaji tunamuomba apunguze hii kasi.
Ndio.
Maana anaweza kwenda kuzimaliza tuzo za kuchukua wachezaji wengine. Tuna timu 16. Sasa akichukua yeye zote wenzake atakula nini? Awachie chakula na wenzake wale. Maana hii ni balaa hii inaenda kutokea.
Kwa hiyo ule mchezo bado nimeufuatilia vizuri, nimeona tunachokihitaji. Yaani ule hata kama tungefungwa bado Simba angekuwa bora. Sababu sija kuona ule mpira zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hata ile miaka 4 tulikuwa tunapiga home and away, hatukuwahi kucheza mpira kama huo sasa hivi. Yaani nimeona kitu kikubwa sana ndani ya Simba ambaye kilikuwa hakipo. Simba wakipoteza mpira ndani ya dakika 1.5 washauchukua na washaurudisha kwenye umiliki wao. Kile kitu kilikuwa hakipo Simba.
Lakini ukiangalia movie ya goli lilipoanza kule nyuma unaona kabisa kuna uzembe, kuna watu hawakuwa kufanya marking vizuri.
Simba
Kuwa mkweli.
nizungumze. Simba wametumia vikosi vitatu. Na ndio maana nimesema hata kama tungekuwa tumefungwa, mimi nimeenjoy football. Kwa nini? Simba hawakuwa na mandate ya kutaka pointi 3. Pale hakuna pointi 3 na kuna kwamba ukishinda una qualify kwenda hatua inayofuata.
Lakini unapokosea si ndio unatakiwa ujifunze namna kuna nini, ina maana makosa yalikuwepo yakuwepo, hujakubali.
Naomba unisikilize kwa makini. Ndio maana nakwambia kwamba Simba hawakuwa wanatafuta kitu kuelekea sehemu yoyote wala kutafuta pointi 3. Simba walikuwa wanaangalia kikosi chao, yani wanatesti mitambo kuelekea mechi za kimataifa. Si hatubabaishaga, tuhitaji mabwagabwaga siku nao kucheza nao friend match. Tumeita El Hilal Omdurman. Hii timu iliyowafanya wenzetu waitwe wala miogo. Na kukumbusha hapa Lema nangu kama umejisahau 2022 wakati wanatolewa Champions League ndio mara yao ya kwanza kuwa mabingwa. Walitoka sare 1-1 kwa Mkapa, wakaenda kule Sudani wakapigwa chuma moja, ngoma imeisha, wakarudi shirikisho, wakaenda Mwanza kwenye mechi ya ligi, engineer akamwambia tulieni nyinyi wala miogo, msinisumbue, au Simba wenzenu washajipambanua muda mrefu. Nyie tulieni. Unaona walilalamika sana, ndio hawa El Hilal. Na nimewaona wale waliocheza nao wao 2022. So hawa ni bora mara tatu yake. Unaona sasa hivi unajua na matajiri wamewekeza, wamesajili wachezaji wenye ubora.
Sawa.
Kwa hiyo
Sawa.
Tajiri wa Saudia yuko pale.
kikosi cha tatu ndio kilichofanya wale Omdurman wasawazishe goli. Kikosi cha pili hawakupata goli. Goli wamemfunga nani yule? Wamemfunga yule ndugu yetu Abele. Sawa eh? Ndio walomfunga. Hawajamfunga Kamala na wala hawajamfunga Aishi Salum Manula.
Manula karudi, ubora umeuona vipi?
Ya Manula amerudi, lakini sio kwamba amerudi kwani Manula alikuwa hayupo. Manula
Si amerudi kwenye game ya mashindano, tumemwona jana.
hapo sasa nimekuelewa. Nilijua amerudi kwenye kiwango chake. Kwenye game sawa amerudi.
Kwenye sio ya mashindano, yani ni friend match lakini ni nusu ya mchezo wa mashindano.
Ya, nimemuona na nilimzungumzia kabla ya game yake. Kuna waandishi wengi wachokozi sana waliniuliza, nilizungumza. Manula alitutoa kwenye reli, yani mioyo yetu sisi ilizizima kabisa. Na hatukutarajia msimu huu kama Manula tungemuona kwenye milingoti mitatu.
Manula aliwatoaje kwenye reli nyinyi?
Ya, umeuliza swali zuri. Manula msimu uliopita alikuwa na baadhi ya watu wake walishawishiana ili kutuhujumu Simba tuingie kwenye rekodi ya kufungwa goli 5 na watatu.
Una uhakika haya maneno yako unayozungumza?
Na uhakika 120%. Kocha wa Simba, sawa Bwana Kadena alizungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamemshawishi Manula lazima acheze. Yeye ndo kocha magolikipa. Lakini kafosiwa yule lazima acheze, na yeye ni mwanadamu, kila unachoambiwa
Na ripoti yake kama kocha alisema hayuko vizuri kucheza.
haiko vizuri, lakini akafosiwa aende kudaka. Na wewe hata kama umefosiwa, wewe unaambiwa pita pale, unaona hakuna njia, unaweza kupita.
Ikitokea kafungwa tena goli 5 mtasema amewahujumu tena?
Manula ni kuahidi, Manula mpaka sasa unaona viongozi wamebakisha pale na wamempa nafasi ya kucheza. Tayari amekiri kosa. Hakuna mwanadamu aliyokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu.
He.
Naomba unisikie kwa makini. Hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Alikiri.
Maduka yeye amekiri, maduka ya Simba yote yameondoka Simba. Sawa eh? Maduka ya Simba yote yameondoka Simba. Duka lililobaki ni yeye Manula. Lakini mwisho wa picha anajua madhaifu yake yalikuwa wapi. Amekiri, ameomba radhi, na viongozi wa Simba ni wakarimu. Wamekaa, wamemsikiliza, wamemuelewa na wamempa nafasi. Na ametujibu pale. Zile alizocheza zile mbili zote, yule anamsema anadaka si mishumaa, pale hawezi kudaka, pale anaona ganzi tu. Yale yote ilikuwa magoli.
Asante Mnandi.